Naitwa Barnaba Emmanuel Rite, ni mkazi wa Manyoni, pia ni mkurugenzi wa North Star Hotel. Hii programu ya upatikanaji wa hati kupitia kliniki ni nzuri sana kwa sababu inatuwezesha kwanza kukutana na viongozi wa ardhi mkoa, lakini pia kuongea na kamishna ambaye ndo mtoa hati, na inaweza ikasaidia kupunguza kero ambazo zinatokana na upatikanaji wa hati. Pengine unaweza ukawa unaenda ofisini, ofisi za ardhi wilaya ya Manyoni, ukawa unahisi labda upatikanaji wa hati ni mgumu, lakini wakiwa wanakuja wanaweza akaeleza ile michakato jinsi inavyoenda na ikampa imani kubwa sana mwananchi. Imesaidia kiasi kikubwa sana kwa sababu ni kama unavyojua ardhi mara nyingi zinakuwa na changamoto nyingi sana, na sio wilaya ya Manyoni tu, karibia mikoa mingi ardhi zinakuwa na changamoto, aidha migogoro ambayo inatokana na wananchi ambao sio waaminifu, aidha kuuza eneo ambalo halikustahili kuuzwa au kuuza eneo zaidi ya mara mbili. Kwa hiyo wakiwa wanafanya kliniki kama hizi inaweza kasaidia pia kupunguza kero za wananchi na kupunguza migogoro, kwa sababu wananchi wanasikilizwa hapo na kutatuliwa kero zao hapo hapo. Kwa hiyo ni jambo ambalo linakuwa ni zuri sana kwa wananchi. Wito wangu kwa wilaya Manyoni, ningependa kuwaambia wananchi wasipende kununua maeneo bila kufuata taratibu zinazohusiana na ardhi, ili kusudi waepukane na usumbufu wa migogoro za ardhi, kwa sababu mara nyingi migogoro ya ardhi inatokana na kununua eneo bila kulifuatilia. Lakini pia kwa mwananchi kupata hati ndio uhakika wa eneo lako na ndio uhalali wa eneo lako. Ile hati inakuwezesha hata unavyoanzisha ujenzi, unaanzisha ujenzi ukiwa na uhakika kwamba eneo ni la kwako. Unaweza ukawa na eneo ambalo halina hati au pengine hujalifanyia malipo yoyote yanayohusiana na serikali, likawa sio lako, na maana kwamba hautambuliki kisheria. Wewe unatambulika tu kama ni eneo ni lako, lakini kisheria hutambuliki. Kwa hiyo hata ikitokea jambo lolote unaweza usiwe na msaada wowote, lakini ukiwa na ile hati na ukawa unalilipia kwa kiwango ambacho serikali imepanga, unaweza ukawa na uhalali mkubwa sana na hilo eneo lako, na likawa ni manufaa makubwa kwako, kwa sababu ardhi ni dhahabu ambayo inapanda thamani siku hadi siku.
Zangu mimi naitwa Hassan Maulid Abdullah, Sheikh wa wilaya Manyoni. Nipo hapa nikiwa ni mwenyekiti wa kamati ya shule ya Imam Rabi katika migogoro ya ardhi. Kwanza nianze kutoa shukrani za dhati kwa namna ambavyo Wizara ya Ardhi imejipanga kuondoa na kumaliza kabisa kero za ardhi katika nchi hii. Utaratibu huu waliofanya wa kliniki ya kusikiliza ni utaratibu mzuri. Kwanza ni kinga ya kuondoa migogoro. Leo tumeona namna watu ambavyo wanamiminika hapa halmashauri ya wilaya ya Manyoni kuja kutoa kero zao na kutatua migogoro na kusikilizwa na kuweza kutoa changamoto zote ambazo zinahusiana na migogoro ya ardhi. Kliniki hii ni nzuri, mimi niipongeze serikali kupitia Wizara ya Ardhi, lakini pia niwapongeze watendaji wote, na tumpongeze Mheshimiwa Rais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, Mwenyezi Mungu amhifadhi. Mimi binafsi nimeridhika kwa namna ambavyo naona huduma inakwenda vizuri na wanatupokea vizuri na wana utaratibu mzuri. Naomba hali hii iendelee, naomba jambo hili lisiishie hapa, liendelee nchi nzima na liwe endelevu kwa ajili ya kuweza kuondoa migogoro. Yalikuwa ya kwangu ni hayo. Mungu aibariki Tanzania, Mungu ambariki Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.